Hivi binti kalogwa eh? Anawezaje kusubutu kuvaa nguo nusu uchi ndani ya nyumba yangu? Oh. Thank you Jesus. Mke wangu. Mke wangu, tafadhali. Naomba urudi nyumbani. Hata maandiko yanasema samehe 7 mara 70. Yaani umeniachia kahaba humu ndani anatapatapa humu ndani kweli? Huwezi amini. Ulivyoondoka tu ile siku. Basi, yani akaanza kujimilikisha hii nyumba yani. Akanivalia nguo za uchi, anakuja mpaka ndani kwangu. Mpaka chumba ambacho tunalala mimi na wewe. Mke wangu. Sio mimi. Sio mimi. Nimekuta tu. Imetokea tu hii. Sio mimi kweli. Sio mimi.
Baba mchungaji, kumbe ni kweli. Mimi nilijua kama nadanganya tu. Nimekutana na binti hapo nje, kaniambia kila kitu, na kwa maelezo aliyoniambia alikuwa ni mfanyakazi wako. Alipogundua tu siri yako ukamfukuza kama mbwa.
Sina siri kaka.
Hiki ni nini?
Nimekuta tu imelala hapa maiti. Sijui nani kaileta. Kaka tafadhali. Naomba niamini ninachokiongea.
Mchungaji kama wewe ambaye umeaminiwa na kanisa, watu wanakutegemea, lakini bado unaishi kwa kutumia nguvu za kishirikina. Una uchungaji gani sasa hapa?
Mimi ni mtumishi wa Mungu kaka. Siwezi kufuga maiti ndani ya nyumba yangu. Tafadhali kaka. Naomba unielewe.
Kumbe ni mpumbavu. Yaani umejivisha ngozi ya kondoo wakati ndani wewe ni mbwa mwitu. Sasa kwa hiki kitendo nilichokiona, lazima niripoti polisi.
Hapana. Hapana kaka, tafadhali. Niko chini ya miguu yako. Naomba unisaidie. Usiende ukashtaki polisi. Mimi ni mtumishi wa Mungu kaka. Na najulikana. Mimi sielewi maiti imekujaje hapa kangu. Kaka, nisaidie kwa namna yoyote, nitadhalilika. Kaka.
Sawa, nitakusaidia. Naitwa Malangalila. Ukihitaji msaada wangu muda wote nitafute. Sawa. Good day.
Zuguluka weka kawe. Zuguluka weka kujile. Zuguluka weka Karibu kijana kwa mganga Mbaula. Vipi, mbona umekuja kwa jazba, umesimama hata salamu hakuna?
Kama ungelijua uwezo kunisaidia, kwa nini umenidanganya? Kwa nini umenidanganya mganga? Nimetumia gharama kibao kuja kwako, lakini zote hujaziona hizo. Umeamua kunipa dawa ya uongo. Sijapona matatizo yangu.
Kijana, hapa ni kwa mganga Mbaula. Mimi sijawahi kutoa dawa kwa mgonjwa ambaye haifanyi kazi. Hapa ni kwa mganga Mbaula, ukija hapa dawa unapata bila shida.
Yaani laiti ningejua kuwa sijapona nisingetoka nyumbani leo. Maana nadhalilika mtaani, naanguka mbele za watu.
Kijana, una uhakika umefuata masharti vizuri ya mganga Mbaula?
Nimefuata na nimemaliza yote, lakini bado sijapona. Dawa zako zote zote ni za uongo. Kwanza leo kilinge kife.
Kijana, unatimua mizimu ya mzee Mbaula. Kijana, unatafuta balaa na mganga Mbaula. Unatafuta balaa na mganga Mbaula. Kijana, unapiga teke mizimu ya mganga Mbaula. Nimekuzungushia usinga mara mbili. Ningekuzungushia mara ya tatu na kuhakikishia ungeanguka hapa.
Yaani hata ungezungushia mara tano. Lakini kwanza kilinge hiki wewe utaama. Bahati yako tu sija na ndumu. Na ningekuja na ndumu ningekuvutisha. Yaani mwenyewe muuni kama muuni wengine tu. Ila ndio hivyo unatafuta pesa kwa njia ya uganga.
Kijana, unatafuta balaa na mganga Mbaula kijana. Kijana, unatafuta balaa na mganga Mbaula kijana. Hayo unayoyataka mimi sina nia nayo kijana.
Usinichukulie poa. Usinichukulie poa. Nakwambia usinichukulie poa. Wewe unaona hivi hivi mwili mdogo ila sound ya bufa, nitakuzingua mganga. Dawa zako ulizonipa zimefeli. Siku nyingine nikija hapa nitakuonyesha action. Nitakuonyesha action mganga. Ilo kuja nalo hapa ili trailer tu, movie kamili inakuja.
Unatafuta balaa na mganga Mbaula kijana. Na nyie mizimu mnakubali tukubutuliwa.
Ingia.
Wow.
Karibu.
Najihisi mwenye hatia sana kwa sababu nimeondoka asubuhi sijakuachia chochote, lakini pia niseme na nashukuru sana kwa sababu wewe ni mwanamke mwenye bahati sana. Nilivyotoka tu nakwenda kutafuta hichi kidogo ambacho nimekupatia, hata sikuchukua muda kukitafuta. Kwa hiyo mimi niseme asante sana.
Mimi naona kile kilio chako cha muda mrefu leo kimeitikiwa.
Kilio changu. Ina maana umekubali mimi nikuoe?
Hapana, sio kunioa. Nahitaji kufanya mapenzi na wewe, iwe kama asante yangu kwako kwa jinsi ulivyonifanyia, ulivyonitendea, kunipokea, kunipa hifadhi ndani kwako.
Unamaanisha? Sawa. Haina shida.
Naongea nikiwa na maanisha. Au mbona kama hujapenda?
Hamna. Mimi siwezi kupinga. Wewe ukisema mimi natekeleza. Wewe ni mwanamke mzuri sana.
Lili uko wapi?
Alikuwa hapo.
Lili uko wapi hapa?
Si nimekwambia alikuwa hapo.
Wewe. Wewe unamuona hapa? Yaani unanitoa darasani kwenye vipindi, unakuja kunionyesha hapa ujinga wako. Huyo Lili uko wapi?
Si nimekwambia alikuwa hapo.
Na mlikuwa mnafanya nini wakati wa vipindi? Wakati wenzenu hapo darasani kule. Wewe. Wewe. Nitakuumiza. Nitakuumiza. Sijui vile viboko vitatu havija kutosha wewe. Nikuongeze? Ndio uelewe. Eh? Leta.
Unichapi.
Wewe, wewe, wewe. Nimekwambia leta mkono.
Nimekwambia hivi, hunichapi.
Ah.
Si umezoea kunichapa eh? Hapa leo hakuna Lili, hakuna nani. Nimekuleta hapa ili nilipize zile fimbo ulizonichapa. Na nakwambia hivi, hii shule utaama. Labda mimi sio Neli. Na hiki ulichokiona leo, ukienda ukisema kwa mtu yoyote, nitakula nyama yako huku unajiona.
Ah! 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 Ah!
Wapi? Unajua tabia unafanya mimi siipenda eh? Wewe unaondokaje hapa nyumbani kimya kimya hata kuniambia? Yaani umeona radhi mwambie kakako barabarani, kakako analetea mimi taarifa kweli? Eh? Unakaa na mdudu humu ndani au mimi nani yako? Mimi sio mamako?
He mama, usinipayukie sauti. Sasa unavyobata kama hivyo unampa faida yani uko nje. Tumekaa hapa wewe kwani kuongea taratibu huwezi? Unapayuka kila mtu akusikia uko nje kwa unanibwatiza ndio nini sasa? Yaani mimi nikuweke mjini unibwatize kuchekeleaga hela tu hapa. Ukitoka wao umetoka sijui nikuletea hela mbona unachekelea?
Basi taratibu, tusikie taratibu, ongea taratibu mwanangu.
Taratibu nini bwana unazidi nikuvalishe vijola, nikulishe.
Majirani wanasikia.
Unang'aa unapendeza wananipa kwa ajili yangu. Leo nimetoka kidogo nimerudi, maneno yanakutoka mpaka mdada wa shingo na kusimama mama vipi bwana?
Si basi.
Ah.
Wewe umeondoka. Dadako naye kafungasha vitoto vyake kaondoka. Ananipigia simu niko kwa mume wangu. Mnavyonifanyia ni kweli jamani nyie?
Haya ona sasa. Mimi na maswala dada naingilianaje? Huyo mwanao utajua mwenyewe mambo yako sinihusishe. Sikaenda kwa mume wako kaja kwangu. Yaani dada kumbe katoka ndio unaniambia saa hizi. Mimi nimetoka unaanza kunichachafia hapa. Na yeye akirudi fanyia kama unavyonifanyia mimi. Sio unanibwatiza mimi tu.
Mmeondoka mmekuta nishakufa humu ndani. Mnakuta tuta. Mngefanya nini? Mngefanya nini? Mnaongea nini?
Kufa nini bana mama? Nitakuacha kama alivyokuacha wengine. Mimi ndo ninayekutia jeuri humu ndani.
Basi Warda mwanangu, basi yaishe.
Basi nini bwana mama unazidi? Au hujapenda mimi nivodi basi naondoka.
Basi yaishe wa.
Haya 20 mimi naenda bwana.
Sawa mama, sawa. Yaani kama nimeza dunia nzima mwenzenu. Watoto wananieleleza hawa. Najuta.
Mambo.
Poa, niambia.
Mbona hai hai wapi?
Ah, mimi sasa si unajua mchana huu.
Hatari. Sema unajua nini? Kuna issue ningependa tuizungumzie siku ya leo kama hutojali. Unajua wewe ni mwanamke mzuri sana. Tena ni mwanamke ambaye una uwezo wa kuwa na mwanaume yoyote yule ambaye ana hisia na alokamilika kama mimi ambaye nimepata bahati ya kusimamisha leo hapa. Nakuhitaji sana.
We mshamba nini wewe? Hivi mimi unanifanyisha na wewe ada? Ulivyompata hao nafikiri wote katika kundi zima utatupata sisi, si ndio maana yake? Mimi kweli malaya, tena malaya wa kutupwa, lakini mimi siwezi kutembea na wewe. Wewe utanipa nini mimi wewe? Mtu wote muda wote unalamba lips, muda wote upo smart unajiweka kama
Hayo yote yametokea wapi?
Wewe sikia. Mimi siwezi kutembea na wewe. Yaani ile tambua mimi sikuhitaji na sikutaki. Na yaani kwanza huna hadhi ya kuwa na mimi.
Sikia nikwambie kitu kimoja Maua. Unajua wewe ni mwanamke mbaya sana. Alafu wewe ni mwanamke mshamba. Alafu sijui ni kitu gani ambacho kimenifanya mimi nikusimamishe wewe hapa. Unajua wewe ni pepo. So hata siwazi, sifikirii na wala hata sitoumia kwa maneno ambayo unaniambia unatafuta watu wenye pesa. Wanaume ambao tayari wana maisha yao. Wewe wa kazi gani? Hivi imagine mimi nakuwa na mwanamke kama wewe, si utanibemenda? Alafu bado mtoto. Sikia nikwambie kitu kimoja. Kwa hadhi yako, mavazi yako, yani hauna thamani ya kusimama na mtu kama mimi sehemu kama hizi. Alafu huyo wa ambao unamzungumzia hapa, ukijiangalia wewe una hadhi ya kuwa kama yeye? Kimavazi, kimuonekano mnawezana kweli? Angalia maisha yako. Chagua mtu sahihi wa kuwa naye kwenye maisha yako, sio watu ambao tayari wana familia yao kwa sababu wana majukumu. Afu wewe ni mshamba.
Makubwa. Wewe si ndio unataka kuongea sasa hivi mimi ndo mtoto mzuri, mwanamke mzuri, dunia nzima. Unakuja kuniambia eti sasa hivi mbaya. Wewe vipi mshamba mwenyewe cha kwanza, mimi mwenye sikutaki na sikuhitaji.
Niambie shoga.
Safi damu kubwa za wewe.
Ah, kwema.
Dada, kama unavyoniona mdogo wako nisharudi kwenye ubora wangu. Nishapona, niko salama salimini. Kwa hiyo ile issue sasa nilokupangilia ile tutaifanya wote.
Okay. Na mimi mwenyewe ndio nilikuwa nataka hilo hilo. Maana nikasema ukiwa wewe na mimi tukiungana, mbona shughuli imeharibika shoga yangu?
Kazi ndogo sana dada hiyo.
Kwa hiyo
Una ina tena.
Shoga yangu badanga.
Halo? Ndo mimi. Naongea na nani? Kwa leo hapana, niko busy sana. Kama hutojali kesho. Mtu mwingine si vipi?
Kwani nani?
Namjua Dawande.
Wewe jua ndugu yangu wa biashara, mama mtu mkubwa wewe.
Ushaanza dada. Baadaye basi.
Haya bwana.
Haya.
Asante mjukuu wangu. Asante, ubarikiwe sana kwa maisha ya sasa. Yaani ni wachache sana wenye tabia kama hii ya kwako. Lakini ninavyoona, naona matatizo sana mbele yako. Yaani utakuwa na matatizo. Naomba uwe makini sana. Uwe makini sana naomba.
Wewe. Vipi?
Hamna kitu dada, niko sawa.
Ha? Kuna tatizo gani?
Hamna dada, niko sawa damu kubwa.
Haya, kama uko sawa. Mimi bwana nilikuwa naenda zangu nyumbani lakini mbona bwana nigaili tu. Nende sokoni kabisa, nikirudi nimerudi. Kama hutojali twende basi wote au vipi?
Hapana dada, mimi hivi kuna sehemu nawahi.
Kweli? Una uhakika? Haya. Kama haina shida. Basi poa. Poa.
Mwandilabe. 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 Sheta. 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 Mwandilabe.
Mtaa wa Supwe, mtaa wa Supwe, mtaa wa Supu, vibwanga kibao, mtaa wa Supwe, vioja kibao, mtaa wa Supwe, mtaa wa Supwe. Umdhania ndiye, kumbe siye, unacheka naye mchana, siku anakuuliza. Umdhania